Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya madada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kutangaza vita kwa wasanii wote ambao wametengeneza mazingira ya kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba Mange Kimambi kuwa ana laana ya babake, kwa maana kwamba mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boke alizaa na babake, na ndio hiyo sababu ambayo ilipelekea kumfanya babake mzazi na mwanadada Mange Kimambi bwana kujitoa uhai juu ya hizi rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kuonekana kwamba ameshiriki tendo la ndoa na mtoto wake mpaka kupelekea kumpatia ujauzito. Kwanza kabisa baada ya kutangaza vita hiyo kusema kwamba atadili na hawa ambao anaamini wanamzungumzia mbovu kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba amezaa na babake, kwa maana kwamba analana. Lakini la pili ambalo amezungumza ni kwamba ni mtu ambaye atapiga vita juu ya wale wote ambao wametengeneza mazingira ya yeye kupoteza akaunti yake ya Instagram, kwa maana kwamba wale wasanii wote ambao wameripoti akaunti ya mwanadada Mange Kimambi juu ya rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba alikuwa amemdhalilisha kiongozi mkubwa wa nchi yetu ya Tanzania, na kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea yeye kupoteza akaunti yake ni baada ya kumzungumzia vibaya kiongozi huyo wa nchi yetu ya Tanzania mpaka kufikia hatua akaunti yake kupoteza. Sasa nao pia amesema kwamba atadili na baadhi ya wasanii ambao wameiripoti akaunti yake ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba imepotezwa na hao watu ambao wameiripoti akaunti hiyo ya Instagram ya mwanadada huyu. Sasa baada ya kutangaza hiyo vita na kusema kwamba ujio wake sasa utarudi kwa ajili hiyo, kiukweli kumeibuka maneno mengi kutoka jamii kwa baadhi ya wasanii pamoja na baadhi ya mashabiki kumrushia pia maneno mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hata urudi vipi tutaendelea kuripoti akaunti yako na utaendelea kufungiwa tu. Lakini mwanadada Mange Kimambi bwana imeonekana kwamba amerudi upya huko Instagram juu ya kufungua akaunti nyingine ya Instagram ambayo ilikuwepo kama Dormant TV, lakini sasa baada ya kupotea akaunti hii amekuwa akiitumia hiyo akaunti, na siku ya jana bwana aliposti habari juu ya bwana mkubwa Professor J na kusema kwamba kwenye Mange Kimambi hapo wana habari juu ya bwana mkubwa Professor J, watu waende kufuatilia kama vile ilivyokuwa kawaida ya watu ambao wanafuatilia habari zake mwanadada huyo Mange Kimambi huko Mange Kimambi app bana. Baada ya kutangaza hivyo bana, kiukweli kuliibuka maneno mengi sana kuendelea kumchafua mwanadada huyo na kusema kwamba bado hakomi tu, licha kuwa amepoteza akaunti yake Instagram, amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kuwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, na vile vile amekuwa ni mtu ambaye hana huruma, kutomuonea huruma bwana mkubwa Professor J ambaye amepambana muda mrefu sana kupambania uhai wake mpaka hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye kidogo yuko stable juu ya Mungu kumtetea kwa hiki ambacho kilichokuwa nacho bwana mkubwa Professor J, mpaka kusimama hivi sasa kuendelea na maisha yake ya kawaida, kuendelea kupumua kama zamani. Kiukweli mwanadada huyu ilibidi awe na huruma bwana kwa hiki ambacho anakifanya, hata kama anajipatia umaarufu au anajipatia pesa juu ya huu udaku ambao anawazungumzia wasanii, basi angekuwa anaangalia bwana watu wa kuwazungumzia kuliko hawa ambao wenye matatizo bwana. Kitu ambacho walimchafua sana mwanadada Mange Kimambi baada ya kuposti kusema kwamba ana habari ya bwana mkubwa Professor J, watu wakimbilie kwenye Mange Kimambi hapo kwenda kujua kile ambacho kinaendelea. Sasa baada ya hayo tukaona kwamba mwanadada Mange Kimambi bana kupitia hiyo akaunti yake Instagram mpya ambayo ameifungua ametangaza rasmi vita juu ya hawa wote ambao wamemzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kipindi ambacho yeye hayupo online, na kusema kwamba wamekuwa ni watu ambao wakimzungumzia kwamba ana laana sijui ya babake mzazi, amezaa na babake. Lakini la pili ni kwamba wamekuwa wakimripoti akaunti yake mpaka kufikia hatua kufungiwa. Sasa baada ya kutangaza kwamba anarudi upya kwa mitandao ya kijamii katika zima la kuanza na wasanii mmoja baada ya mwingine juu ya wale ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao hiyo ya kijamii, basi mashabiki pamoja na hao wasanii wamemjibu mwanadada Mange Kimambi na kumwambia kwamba wewe rudi tu, lakini tutakupoteza tena, kwa maana kwamba tutakuwa tunaziripoti akaunti zako hizo kila siku na utaendelea kufungiwa bwana. Hawa ni maneno ambayo amemjibu baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania pamoja na baadhi ya watu ambao wanachukizwa juu ya mwanadada Mange Kimambi katika zima la kudhalilisha baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Kumbuke kwamba kabla ya kupotelewa kwa akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi alisha kuweka wazi ya kwamba kiukweli yeye ni mtu ambaye haogopi kitu chochote, na kiukweli yeye Mange Kimambi ni jeshi la mtu mmoja hivi sasa, kwa maana kwamba wale wafanyakazi wake walikuwa wameondoka kufanya kazi naye, lakini kitu hicho ameonekana kwamba kama vile ajali wala nini, na kusema kwamba mimi sasa hivi ni jeshi la mtu mmoja, Nitaendelea kupambana mimi mwenyewe mpaka kieleweke. Kwa wale wote ambao wamenizungumzia mimi vibaya, basi lazima nitawaweka kikaangoni na nitaanza mmoja baada ya mwingine juu ya hiki ambacho kinaendelea juu yake mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ametangaza vita juu ya wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa ni mtu ambaye amekutwa na tuhuma za kutoa kimahusiano na babake mzazi mpaka kupelekea hatua ya kuzaa mtoto wake mmoja huyu anajulikana kwa jina la Boke na kumwambia kwamba analaana mwanadada huyu. Lakini pia amesema ya kwamba anaweka kikangoni wale wote ambao wameripoti akaunti yake Instagram mpaka kupelekea kufungiwa na kusema kwamba ataanza na mmoja baada ya mwingine, kwa maana kwamba listi za wasanii wote ambao wamemtengenezea mazingira hayo anazifahamu bwana, na kusema kwamba ataanza nao mmoja baada ya mwingine baada ya ujio wake kurejea huko online bwana. Kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kuleta vitisho kwa baadhi ya wasanii ambao wamemzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile wameripoti akaunti yake Instagram, nadhani kwamba ni kweli atarudi upya kama zamani mwanadada huyu, au atakuwa na kauoga ambako watu wameendelea kumtisha, lazima wataendelea kuripoti akaunti zake. Na nadhani kwamba haya ambayo anafanya mwanadada Mange Kimambi anastahili adhabu gani huyu dada ili kutoweza kuendelea kuchafua baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile kuendelea kuwachafua baadhi ya wasanii wetu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Drop your comment hapo chini juu ya mwanadada Mange Kimambi anastahili kupata adhabu gani. Tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy mnapofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update kazi ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Jesse bana, ulikuwa nami mwanzo tunapofikia Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Ciao.